Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kuna taarifa ambazo kwa sasa zinazagaa sana mitandaoni kuhusiana na wachezaji Saido pamoja na Dickson Ambundo. Ni kweli wachezaji hawa coach Nabi ameamua kuwasimamisha kwa wiki hii, na baadaye wakija Dar es Salaam watazungumza naye pamoja na uongozi kuona nini kitakachoendelea. Ni kweli Saido na mwenzake mara baada ya mechi yetu dhidi ya Biashara waliondoka kambini na wakarejea alfajiri. Hivyo kitendo hicho kimemfadhaisha kocha na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo wameamua sio kuwafukuza, sio kuwapa adhabu yoyote zaidi ya kuwasimamisha, kupisha kwanza mechi hii na kuleta morali kwenye timu. Uongozi pamoja na Nabi wamefanya hivi ili ijulikane kwamba Yanga ni klabu ya watu, Yanga ni klabu ya wachezaji wote, Yanga ni klabu ya washabiki. Na itakuwa ni si jambo jema kwa tukio kama lile kuendelea kukaa na wachezaji hao kambini. Bado ni wachezaji wa Yanga, lakini hizo ni taratibu za kinidhamu za ndani ya uongozi na ndani ya technical bench la klabu ya Yanga. Msifadhaishwe, Yanga iko imara, tumesajili wachezaji wengi na tunao uwezo wa kupata matokeo, na tunaamini na wao ambao pamoja na kwamba wamesimamishwa, wao ni sehemu ya Yanga, lazima watakuwa wanasali kuiombea timu yao. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Ni kweli wachezaji hawa coach Nabi ameamua kuwasimamisha kwa wiki hii, na baadaye wakija Dar es Salaam watazungumza naye pamoja na uongozi kuona nini kitakachoendelea. Ni kweli Saido na mwenzake mara baada ya mechi yetu dhidi ya Biashara waliondoka kambini na wakarejea alfajiri. Hivyo kitendo hicho kimemfadhaisha kocha na uongozi wa klabu ya Yanga kwa ujumla. Kwa hiyo wameamua sio kuwafukuza, sio kuwapa adhabu yoyote zaidi ya kuwasimamisha, kupisha kwanza mechi hii na kuleta morali kwenye timu. Uongozi pamoja na Nabi wamefanya hivi ili ijulikane kwamba Yanga ni klabu ya watu, Yanga ni klabu ya wachezaji wote, Yanga ni klabu ya washabiki. Na itakuwa ni si jambo jema kwa tukio kama lile kuendelea kukaa na wachezaji hao kambini. Bado ni wachezaji wa Yanga, lakini hizo ni taratibu za kinidhamu za ndani ya uongozi na ndani ya technical bench la klabu ya Yanga. Msifadhaishwe, Yanga iko imara, tumesajili wachezaji wengi na tunao uwezo wa kupata matokeo, na tunaamini na wao ambao pamoja na kwamba wamesimamishwa, wao ni sehemu ya Yanga, lazima watakuwa wanasali kuiombea timu yao. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.